Bwana ni nuru yangu na mwangaza wangu, ni muhofu nani mimi? Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani mimi? Vitani ni mtetezi, mwalimu, nimwogope nani mimi? Vitani ni mtetezi, shuleni mwalimu, nimwogope nani mimi? Vitani mtetezi, shuleni mwalimu, nimwogope nani mimi? Vitani mtetezi, shuleni mwalimu.
Yahweh, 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 wewe ni wewe, wewe ni wewe, Yahweh, oh Yahweh, oh usifiwe, Yahweh, Yahweh, wewe ni wewe, Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh, Yahweh, wewe ni wewe, Yahweh, oh Yahweh, ausifiwe. Bwana wangu, Yesu wangu, wewe ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni wewe, oh Yahweh, ausifiwe. Yahweh, Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, cheza kwa Bwana, moja. Bado wewe, bado sasa. Wewe kama hauwezi kucheza, nyanyua tu mikono yako juu namna hii. Kama wako wamama, wampigie Yesu vigelegele. Kama wako vijana wameshika matawi yao, waanze kupunga kwa Yesu. Moja, moja, mbili, tatu, twende. Bado, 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 bado. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna uweza kwanza. Katika nyumba ya Bwana, yeah. Katika nyumba Yesu, Yesu. Weze. Kama mwenzako ameshangaa, mwambie kwanza pole, mwambie pole, alafu mwambie acha kushangaa. Nilishawaambia kwamba ukiona mwenzako ameshangaa, unaruhusiwa kumpiga konzi la kwenda mbinguni. Umesikia? Hapa hatuangalii sinema, tuko kucheza kwa Yesu. Haleluya! One, two, three, come on. Yesu, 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 Yesu. Baba, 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 Baba. Say Yahweh, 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 Yahweh. Azaruka pamoja hapo. Twende. Wewe. Hey. Aya. Sasa twende tena.
Kuja hapa kushangaa. Kwa taarifa yako, sisi kwa kucheza kwetu tunatangaza Injili, japokuwa hatuhubiri, lakini tunatangaza Injili. Kwa hiyo mimi nakwambia mama nani, utabaki hapo, utabaki hapo, utabaki hapo, utabaki wapi? Utabaki wapi? Endelea. Endelea, endelea kuwaza hilo deni. Endelea kumwaza mama nani kwamba atakudai ukicheza kwa Bwana. Endelea. Haleluya. Tupoteze muda. Mama nani, sikusemi ila nakupenda. Haleluya. Sasa naamini kwamba kwa nani zote zimefika. Haleluya. Kwa nani zote zimefika. Twende, twende. Wewe. Nione watu wanaocheza bana wewe. Wewe. Vigelegele kwa Yesu wewe.
Yes. Na kwa wewe unayesikia sauti, bado Mungu anatoa nafasi.
Yes.
Na kwa nafasi hii tena tunamshukuru Mungu, tukitambua thamani ya wenyeji wetu. Watu wa Kanondo mnazidi kuwa baraka kwetu. Hakika hatujutii kuwa mahali hapa.
Na wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Aise, hongera sana kwa kufika mahali hapa. Liko jambo Mungu anakwenda kutenda ndani ya maisha yako.
Yes.
Haujapoteza muda kufika mahali hapa.
Yes.
Yesu amekusudia kukuokoa.
Yes.
Yesu amekusudia kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako.
Yes.
Anakupisha toka ulipo kwenda ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana wachungaji, tunatambua uwepo wenu, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Tangu mmefika mmekuwa baraka sana kwetu. Mungu awabariki mama wachungaji, walezi wetu pamoja na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Shedrack Sanga, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwanafunzi pamoja na kaka zangu na dada zangu kutoka MUST. Ni vijana ambao tumeaminiwa na Yesu kuja kutangaza habari njema katika mji huu wa Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu nikwambia kwamba hakuna ufalme wala giza linaloweza kusimama mbele ya Yesu.
Yes.
Ni mfalme ambaye anaishi milele.
Yes.
Tunapomtangaza hakuna nguvu ya giza inayopata nafasi ndani yake.
Yes.
Ni mfalme Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie habari hizi za Yesu ni njema sana. Hakuna ufalme wowote wenye nguvu zaidi ya jina wa Yesu. Hakuna jina lenye nguvu. Yes. Haleluya. Ungana nami katika ujumbe wa leo. Yesu wakati anatupa ujumbe huu juu ya habari ya Kanondo, kwa ananiambia yawezekana watu hawa wamesikia habari hizi kwa muda sana, tangu miaka mingi umesikia habari za Yesu, lakini leo Mungu anataka kukumbusha kitu kimoja, mtu wa Kanondo. Yesu amekaribia kurudi. Unaandika ujumbe, andika. Yesu amekaribia kurudi. Anakuja kulichukua kanisa. Anakuja kuwachukua walio wake.
Yes.
Nataka nikwambie sio hadithi.
Yes.
Ni halisi. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Umejiandaje mtu wa Kanondo? Umejiandaje mama wa Kanondo? Umejiandaje baba wa Kanondo? Umejiandaje binti wa Kanondo? Yesu atakapokuja atakukuta huko katika hali gani? Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja. Unaposikiliza huu ujumbe, zidi kuyachunguza maisha yako. Tunapofikia tamati, utakuwa umeelewa maisha yako unayoyaishi sehemu yake ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoisoma Biblia unaona upendo wa Mungu alipoiumba dunia, akamuumba mwanadamu, akamweka chini ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hapo mwanadamu alimtenda Mungu dhambi. Alipomtenda Mungu dhambi, lakini bado Mungu ni mwenye huruma, akasema hapana. Akasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Yes.
Mwanadamu alipokosea, Yesu mwenye huruma, asiyemkatia tamaa mtu, Kama mzazi wako alivyokatia tamaa, Kama mke wako alivyokatia tamaa, Kama ndugu zako alivyokatia tamaa, Yesu mwenye huruma ambaye mkatia tamaa, akasema la, nitamtuma mwanangu.
Yes. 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 Yes.
Akamtoa mwanawe pekee Yesu, atamkomboa wanadamu katika dhambi.
Amen.
Tunamshukuru Yesu wa msalaba, alitukomboa, akatuweka huru.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana nikakwambia, tunatangaza habari zake, mfalme asiyetetemeshwa, aliyetuweka huru.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mtu aliyewahi kipande msalabani ni Yesu pekee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuendelee kukupa kidogo. Alipomtoa Yesu pekee, mwanawe pekee, akafa msalabani ili atukomboe wanadamu.
Yes.
Kila amwaminie yeye anao uzima wa milele. Alitufia msalabani Yesu. Yesu wa upendo.
Yes.
Alitufia msalabani ili atutenge mbali na laana.
Yes.
Ili atutenge mbali na maagano.
Yes.
Ili atutenge mbali na uchawi. Ukimwamini hakuna uganga unaosimama mbele yako.
Ndio. Ndio.
Hakuna uganga.
Yes.
Hakuna uchawi.
Yes.
Hakuna nguvu za giza.
Yes.
Hakuna kurogwa.
Yes.
Ukimwamini huyu, anasema ya kwamba unapokea ufalme.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Sasa twende katika Biblia. Msomaji wangu mzuri, nilikwambia ujumbe unasema Yesu anakuja. Hii habari sio story mwanangu, ni habari ya kweli. Mtu wa Kanondo, Yesu anakuja. Anaposoma Biblia inaniambia kama alivyoondoka kwenda kwa Baba, ndipo atakaporudi. Hivyo hivyo kuja kulichukua kanisa. Sasa nataka nikwambie, anapokuja kulichukua kanisa, lazima kuna vigezo kipi ili uende naye mbinguni.
Yes.
Wenye dhambi hawaendi mbinguni. Wachawi hawaendi mbinguni.
Yes.
Waganga hawaendi mbinguni.
Yes.
Wazinzi hawaendi mbinguni. Washerati hawaendi mbinguni. Mbinguni ya watakatifu, ya watakatifu waliomwamini Yesu, walioikubali kazi ya msalaba.
Yes.
Haleluya. Nataka nikwambie hivi, jehanamu ipo, jehanamu ipo. Mtu wa Kanondo, mbingu ipo na jehanamu ipo. Sio hadithi juu habari ya jehanamu, sio hadithi kabisa. Yesu atamani mtu aingie jehanamu. Nikaona tafakari Mungu, kama jehanamu ipo kwa nini? Mungu akasema kuandaa jehanamu kuzimu kwa ajili ya mwanadamu, bali ilikuwa ni kwa ajili ya shetani. Lakini nini kinatokea sasa? Shetani anatengeneza mazingira ya kumtoa mwanadamu katika pendo la Yesu, anamtoa mwanadamu katika ile pendo la Mungu, anamtamanisha, anamfungamanisha na tabia za giza, apate watu kuendelea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate watu kuingia nao katika zile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe, Mungu wetu ni upendo sana. Ninapoisoma Biblia anaambia kwamba Mungu wetu hapendi hata mmoja apotee, bali anatamani watu wote wapate uzima. Ni Mungu mwenye huruma, mwenye upendo. Hakuandaa hiyo ziwa la moto kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu ya kuikataa kazi ya msalaba, kwa sababu ya kumkataa Yesu, ndio ataingia jehanamu. Ila akimkubali Yesu, akaamini kazi ya msalaba, anao uzima wa milele. Tunaenda kurithi mbingu na nchi mpya mbinguni kwa Baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikukazie vizuri hapo uelewe. Haikuandaliwa jehanamu kwa ajili yako.
Yes.
Kuzimu haikuandaliwa kwa ajili yako.
Yes.
Ile ziwa la moto haikuandaliwa kwa ajili yako mtu wa hapa. Ilikuwa ni kwa ajili ya shetani.
Yes.
Lakini shetani anatafuta watu wa kuendelea huko. Usiwe mtu wa Kanondo.
Sio mimi.
Usiwe wewe.
Kwa jina la Yesu.
Usiwe wewe mama yangu.
Yes.
Usiwe wewe.
Ndio.
Ni kawaida kuiongea, ila inatisha kama nini. Jehanamu inatisha. Lile ni ziwa la moto, moto usiozimika. Napoongea haya maneno, nakwambia Mungu si hadithi, ni halisi lililoandikwa katika maandiko. Nataka nikwambie lipo na litatimia. Leo Bwana alipotutuma mahali hapa, vijana wake, watu wa Utumwizini, alipotutuma Kanondo, ni kwa sababu anawapenda.
Yes. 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 Yes.
Akasema hakuna atamani hata mmoja apotee, bali anatamani watu wote wapate uzima. Anatamani watu wa Kanondo waingie mbinguni, anatamani watu wa Kanondo wakamlaki pale mawinguni, lakini kwa sababu ya uganga, lakini kwa sababu ya uchawi, lakini kwa sababu ya zinaa, lakini kwa sababu ya zinaa, lakini kwa sababu ya ulevi, hauwezi kuiona mbingu. Mbingu ni ya watakatifu waliojikana, watu wanyenyekevu, wasio wasengenyaji, wapole, ambao wasioweza mabaya, ambao hawaendi kwa waganga, wasiosengenya wengine, watu waliojikana, watakatifu, wanaingia mbinguni.
Sawa. Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakupenda sana, akatuma watoto wake toka MUST tuje mahali hapa.
Ndio.
Ni nyakati za mwisho, tena uielewe vizuri. Maasi mengi yametokea, ubaya mwingi umetokea na unazidi kutokea. Wakati namuuliza Bwana, akaniambia jambo moja, mwanangu, juu ya habari ya safari ile ni kama vile ambulance iliyobeba rais, ile gari ya rais ambaye king'ora chake huwa kinasikika, ila yule kiziwi hawezi kusikia, ila yule Masikio vizuri, anasikia king'ora kwamba kuna ujio unakuja.
Yes.
Nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akaniambia huyu mwenye macho masikio macho anayesikia king'ora ni mtakatifu, mtu aliyempokea Kristo. Lakini huyu kiziwi ambaye hasikii ndiye ikataa kazi ya msalaba, aliyemkataa Yesu, hasikii, haoni dalili za kuja kwa Yesu. Ila yule ambaye ana masikio na macho amesikia kwa mbali kwamba kuna dalili, kuna kitu kinakuja. Kwa kelele hizi kuna kitu kinakuja. Yesu alipozidi, Yesu amekaribia kulichukua kanisa. Biblia inaniambia kwamba mpaka ulimwengu mzima umjue Kristo ndio atakapokuja. Lakini nikashangaa, mbona kama ulimwengu umekwisha kumjua? Mbona kama sehemu kubwa ya dunia wanazidi kuelewa hizi habari? Kanondo wanaletewa habari, vyombo vya habari vinatoa, Facebook inatoa, WhatsApp inatoa, Instagram inatoa, inaeleza habari za Yesu. Nikaogopa. Yesu akaniambia ni wakati wa kujiweka sawa, maana hatuelewi wakati gani wanapanda Italia.
Yes.
Na kibaya zaidi ni kwamba watakatifu tu ndio watakaoingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mbaya kwa wewe mwenye dhambi. Nzuri zaidi kwetu ni kwamba sisi Yesu tutaingia mbinguni.
Yes.
Yes. Ni kwamba watakatifu tutaingia mbinguni. Yes. Wataingia mbinguni. Wale waliojulikana na Bwana Yesu aliyowatambua, Yesu aliyowafahamu, aliyowaona tangu duniani, ambao wamejitoa, inawezekana wamemwamini Yesu, ndio wataingia mbinguni. Haleluya. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha kwanza, utafuatana nami katika vitabu viwili, Sefania 1:18 na Mathayo 25:31. Kabla tujaanza, pia nikwambie jambo moja. Mungu ananiambia Yesu mponyaji yuko hapa.
Yes.
Kuna tabu umepitia kwa muda mrefu sana.
Yes.
Leo Yesu tutaomba juu ya safari ya mbinguni, na watu ambao hawajampokea Kristo wataungana nasi kuwa wasafiri pamoja nasi. Lakini kwa kuwa umekuwa msafiri, haya kesho uliposhika katika vifungo, leo Bwana anakwenda kukuachilia. Yesu anakwenda kukufungua tena, anakwenda kuachilia uponyaji. Mtulie nyumbani, yuko mgonjwa huko, mlete hapa. Aliyoshikiliwa sana miaka mingi, mlete hapa katika viwanja hivi. Unaposikia sauti hii, wewe unasongea kumleta, maana Bwana anakwenda kumfungua. Hakuna mahali Yesu alipita watu wakabaki salama, wakabaki kama walivyokuwa.
Yes.
Haijawahi tokea.
Hakuna.
Yesu yuko Kanondo.
Yes.
Hautabaki kama ulivyo. Yesu anapita Kanondo, hautabaki kama ulivyo. Ile shida unakwenda kupita salama, yale magonjwa Yesu anakwenda kukufungua.
Yes.
Haleluya. Yaani ulioko nyumbani usichelewe. Ni siku ya tano ya mkutano. Tumemwona Bwana tangu siku ya kwanza akitembea akitenda, akitembea akitenda. Siku ya pili ametenda, siku ya tatu ametenda, ya nne ametenda, leo ya tano anataka atende kwako. Leta mgonjwa, leta mwenye shida, leta waliofungwa, anakwenda kufunguliwa. Maana Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa, anatamani amweke mmoja huru.
Yes.
Yatosha shetani alivyotuchezea.
Imetosha.
Yatosha. Ni wakati wa Bwana kutawala Kanondo. Ni wakati wa Bwana kutawala Kanondo.
Yes.
Yesu wa msalaba anatawala Kanondo.
Yes.
Ngome za giza zilikuwa sikia tangu tulipopata taarifa ya kuja hapa. Yes. Shida muda mrefu. Leo kamanda Yesu yuko mahali hapa, anataka atende kwako. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Katika viwanja hivi Yesu anakwenda kutenda. Yesu anakwenda kukufungua. Anakwenda kukufungua. Hakuna mgonjwa atasimama mbele yako. Yesu yupo. Hey, hey. Hey. Haleluya. Haleluya. Tunatangaza habari za Yesu halisi. Tunaingoja panda itakapolia. Lakini tunapomsubiri lazima kwanza tuachiliwe na vifungo. Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna waganga kututesa.
Yes.
Wao wataingia jehanamu, lakini sisi tumngojea Bwana sababu tunapata nguvu mpya. Kuna ngome itatutesa. Kwa wazima. Ngoja Bwana, tunapofanya biashara kwa amani, tunapofanya kazi zetu kwa amani, tunapotembea katika ujana kwa amani, katika ubaba kwa amani, katika umama kwa amani.
Yes.
Shamwambia shetani, yatosha kutesa watu.
Imetosha.
Imetosha. Yaani Yesu yupo anatesa watu. Ndio maana akasema Mungu anaipenda Kanondo. Akaagiza watoto wake.
Kwamba wanangu, nendeni mkawasalimie ndugu zenu Kanondo, waambieni juu ya habari za huyu Yesu. Kama waliteswa, imefikia kikomo sasa. Kama walisumbuliwa, imefikia kikomo sasa. Tunapoingojea panda, lazima tuachiliwe na vifungo. Tunapoingojea panda, lazima shetani ajue wako watu wa Kanondo ambao wanamjua Yesu. Haleluya. Msomaji wangu, soma pamoja nami. Naomba tuanze Sefania 1:18.
Sefania 1:18, Biblia inasema, imeandikwa, fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana.
Yes. Naam. Hapo baba. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sefania 1:18. Baba malizia na Mathayo 25:31. Tuendelee katika mtiririko mzuri kabisa. Watu wa Kanondo waone jinsi vile Yesu anavyowapenda na alivyotoa taarifa ya kuja kwake, na kwamba kama utaingia jehanamu utakuwa ulitaka. Napenda kusema kitu kimoja. Tunapotangaza hizi habari njema za Yesu, kama kuna vifungo vinakutesa, ni wewe utakuwa umekubali viendelee kukutesa. Kama kuna waganga wanakusumbua, ni wewe utakuwa umekubali waendelee kukusumbua. Kama kuna vifungo vinaendelea kukusumbua, ukaruhusu viendelee kukusumbua, ni wewe utakuwa umekubali. Leo ukiamini kazi ya msalaba, ukimwamini Yesu, hey, hakuna tena kusumbuliwa, hakuna tena. Maana yake ni halisi, sio hadithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wangu soma
Mathayo 25:31.
Ndio.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu, katika utukufu wake, na malaika na watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na mataifa yote, watakusanyika mbele zake.
Yes. Tulia baba.
Hey.
Anasema na mataifa yote, wenye dhambi watamuona.
Ndio. Hey. Hey.
Watamuona.
Hapana.
Wazinzi watamuona.
Hapana.
Lakini sasa watakapomwona anaposhuka, hawatakuwa na nafasi ya kunyakuliwa kwenda mbinguni.
ndio
Wataona, watashtuka, watashangaa, nini kimetokea? Mtetemeko gani huu? Nini kimetokea duniani? Lakini itakuwa ndio saa Yesu ameshuka kama alivyoahidi kuja kuwachukua watakatifu, kuja kuwachukua watu wake. Wao watabaki kwenda jehanamu. Mataifa yote watakaa kimya,
watakusanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu atakayenena neno juu ya ujio wake. Hakuna atakayekuwa na mamlaka juu yake, kwa sababu ni mfalme wa wafalme.
Yes.
Ameshuka kuwachukua watu wake.
Yes.
Hawa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale walioitwa,
Sawa.
wanaotenda, wanaishi maisha matakatifu, wanaishi kwa haki, ambao sio wasengenyaji, ambao sio wazinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao maisha yao ukiyatazama unaiona sura ya Yesu. Watakatifu, Yesu atakaposhuka watavishwa miili mipya ya kufanana naye. Na kila siku namwambia Bwana, tuwe miongoni mwa hao. Yesu anasema zidini kujipa moyo, maana mngeijua mmeingia katika safari miongoni mwao.
Yes.
Tukasema Bwana, isiwe sisi tu Casfeta, bali na watu wa Kanondo wakawe miongoni mwetu, wasafiri pamoja nasi.
Yes. Yes. Yes.
Utakaposhuka tunyakuliwe pamoja, nao wavishwe mwili ya kufanana naye.
Yes.
Nataka nikwambie usichelewe, wakati ndio sasa kuingia katika safari hii ya kumtambua Yesu, ya kuishi na Yesu, ya kukaa ndani ya Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafasi unayo, muda bado upo.
Yes.
Ila ni kwamba Yesu atarudi, hiyo iko hapo, na akisharudi hautakuwa na nafasi ya kutengeneza.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo utakuwa umelichukua kanisa, hautakuwa na nafasi ya kutengeneza. Ni matokeo ya matendo yako yatasema wapi utaenda. Kama watakatifu wamekwisha kunyakuliwa, wamekwisha kwenda rahani kwa Baba. Wewe ambaye ulimkataa Yesu, ulizikataa kazi zake, na kusoma katika Sefania nikaogopa, akasema na hao waliokataa kazi yake wakawadhihaki wenye haki, wakatenda husuda kwao. Anasema hao sehemu yao ni katika ziwa. Walioikataa kazi ya msalaba, waliomkataa Yesu, ambao hawakumkubali wangali duniani, walioipenda dunia kuliko kumpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasahau dunia inapita, wakamsahau aliyeiumba, ya kwamba hii dunia tunayokaa yuko aliyeiumba, anaweza kauli lolote litokee, muda na saa yoyote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kutengeneza na Yesu. Inatosha kukaa katika hali hiyo iliyokaa kwa muda huo. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Mmoja atakaporudi, una nafasi ya kunyakuliwa kwenda naye. Mbili, ukishampokea, ninaipenda Biblia inaniambia kwamba naye alituokoa na kututenga mbali na maagano na nguvu za giza na pepo na kila ngome na kila mamlaka, akatuingiza katika ufalme wake. Unapoingizwa katika ufalme wa Mungu, hakuna maagano yatasimama ndani ya familia yako, hakuna nguvu za giza zitakazosimama ndani yako. Yale maagano ya kifamilia, zile nguvu za kichawi, kusumbulia, havitasimama, maana umehamishwa sasa kutoka katika hali ya ukanondo, hali ya Usumbawanga, ile asilia ya mahali hapa, umeingizwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema atakaposhuka mwana wa Adamu pamoja na malaika kutoka mbinguni kuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atakuja. Nakwambia tena, hii sio hadithi, ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha unayoishi yanaamua uende wapi, yanaamua malipo yako baada ya maisha haya. Wale waliotenda mema watalipwa sawasawa na mema yao, waliodumu katika dhambi, mshahara wa dhambi wataupokea, ambao ni kuingia katika jehanamu, katika ziwa la moto. Lakini Yesu hakukusudia hilo, hakumwandalia mwanadamu hilo. Yesu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, atupendaye wanadamu, hatamani hata mmoja apotee, hatamani hata mtu wa Kanondo apotee, anatamani wote tuokolewe. Ndio maana jioni ya leo anakuambia mtu wa Kanondo, umpokee Yesu aingie ndani ya maisha yako, abadili maisha yako, mpokee Yesu leo.
Yes.
Unaposikia sauti hii mahali popote ulipo, nazidi kuambia, zidi kusogea. Wakati unajichunguza, Yesu atakaposhuka utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuende katika ile Sefania 1:18. Anasema wala fedha wala dhahabu wala uganga wala uchawi wala mali zao hazitakuweza kuwaokoa na ghadhabu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cheo ulicho nacho hakitaweza kukuokoa. Ule uganga ulionao ambao unatesa tu watu wa kijiji chako, ila ukisema umekuja watu wa Mungu, hauna mamlaka tena. Unajua kuna kitu Bwana anikumbusha wakati nitafakari, mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuokoka ni mchawi. Bali akasema, wanangu, nendeni Kanondo. Yesu anakupenda sana, hapendi upotee, hapendi upotee. Mbaya zaidi na utafakari ukuwe Bwana ni kwamba hatujui saa ya kufa, hauelewi utatoweka lini. Hata mganga hajui saa ya kutoweka. Hata mtu yeyote yule hajui saa ya kutoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni fumbo pekee la Mungu. Utakapotoka mtu wa Kanondo, imefika saa umeondoka duniani, muda wowote na saa usioijua, unadhani sehemu ya kwako itakuwa wapi? Kwa hiyo maisha unayoishi ukiwa mahali hapa, umekataa kazi ya msalaba ya Yesu, umekataa habari njema za Yesu, umezisikia lakini hujazipokea. Yesu amekupenda akatuma watoto wake tufike mahali hapa, ametuma wachungaji wako mahali hapa, lakini hujasikia. Hayo maisha unayoishi ya dhambi, maisha ya anasa, ukitoka leo utaenda wapi? Utaenda wapi?
Yes.
Kwa hizo dhambi unazozitenda, unadhani sehemu yako ni wapi? Mtu wa Kanondo Sumbawanga, mbinguni hawaingii wazinzi, hawaingii kabisa, hawaingii wachawi kabisa. Hata kama anatisha Tanzania nzima, haingii mbinguni. Ni ya watakatifu, ni ya watu walioitwa na Yesu, Wanaikubali kazi ya msalaba, ndio hao pekee.
Yes.
Yes. Mbingu inawatambua, sio wenye dini, ni watakatifu, watakatifu tu ndio wanaingia mbinguni. Watakatifu, watu wanaikubali kazi ya msalaba, watu waliomwamini Yesu, waliokubali kujikana, walioacha ulevi, walioacha uzinzi, walioacha usengenyaji, walioacha ukahaba, walioacha kudanga.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Hao ndio mbingu inawajua, Mbingu inawatazama.
Yes. Yes.
Propaganda hizi kama za mtu unayemfahamu yoyote, ni habari za Yesu. Anakuja kulichukua kanisa. Kwa uzinzi, jehanamu inakuhusu, ziwa la moto linakuhusu. Kwa hivyo unavyoishi nje ya neno la Mungu, ziwa la moto linakuhusu. Lakini haikuwa kusudi la Mungu mwanadamu aingie katika ziwa la moto. Ndio maana anatuma wajumbe kila siku, kila mahali, ili mwanadamu uelewe ya kwamba yuko Mungu pekee mmoja aliyetupenda, aliyetuumba, aliyetufanya kwa mfano wake. Sisi tumekuwa mfano wake. Yuko mmoja ndio umwabudu, ndio mtumikie, ambaye hatetemeshwi na ufalme wowote. Umekataa kazi ya msalaba. Ikitokea kesho unaondoka, maisha yako yatakuwa wapi? Wapi utaelekea? Mtu wa Kanondo, wapi utaenda? Wapi? Leo Yesu ametutuma tukwambia, hatujui saa wala muda atakayekuja. Itakuwa ni muda ambao haijulikani. Yaani nakwambia mwanzo, watakatifu wao wamjuao Bwana wataona ishara, na ishara zimetokea, ishara zinaendelea kutokea. Tunaona Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Mbaya ni kwamba wazinzi hawaingii mbinguni. Mbaya ni kwamba makahaba hawaingii mbinguni. Mbaya ni kwamba hao wote sehemu zao ni katika ile ziwa liwakalo moto. Ndio sehemu yao na baba yao watu Ibilisi, baba wa uovu tangu mwanzo. Lakini sisi wanadamu tulioko duniani hatukuumbwa kwa mfano wa shetani. Maana yeye ni matokeo ya Mungu. Yeye alimwasi Yesu pale, alimwasi Mungu. Sasa wewe mwanadamu ulipo wa ajabu, unaendeleaje kutenda mambo ya anasa akati baba wa hayo ameumbwa na mtu mwingine ambaye ni Mungu aliyekuumba wewe? Yaani unamtumikia aliyeumbwa ambaye hana mahali pa kukupeleka. Kama ni starehe zake ni za kitambo, sio za milele. Baada ya kunufaika kwa muda kitambo ni majuto, baada ya majuto kwenye ziwa la moto. Naipenda Biblia inaniambia yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote akaikosa mbingu?
Yes.
Itakufaa nini uonekane una jina kubwa duniani, uonekane ni tishio mtaani, ukaikosa mbingu? Itakufaa nini? Ule moto mwanangu hauzoeleki. We jehanamu hapazoeleki. Jana dadangu akasema hapa nilipenda, yaani kajaribu kuweka mkono kwenye moto, ufanye mazoezi hayo, uexperience hicho kitu. Ulizani alikuwa anatania, nenda kajaribu, weka experience tu, chukua tu moto, weka moto mzuri, weka mkono. Jana kati anasema nilifika mbali sana. Wewe unaweza kuweka dakika 3 hizo wewe. Sasa ule ni moto zaidi ya ule. Pokea Yesu leo katika hizi siku 7 ambazo Mungu ametutuma.
Sawa.
Usiache zikawe bure kwako, usiache kabisa. Haujui muda wala saa Yesu atakaposhuka, hauelewi. Mbaya zaidi, hata muda atakaoondoka haujui. Anasema baada ya mauti tu ni hukumu. Hautakuwa na muda wa kutengeneza ukifa, itakuwa ni maisha unayoishi duniani yanaelezea wapi ukakae. Yaani ipo unavyoishi leo ndio inaamua baada ya maisha haya uende wapi, baada ya kufa uende wapi. Ni hukumu. Umetenda dhambi, umekuwa mwovu, hujamwamini Yesu, ni jehanamu. Wewe usingezaliwa sasa, ila Yesu anakupenda mtu wa mahali hapa, anatamani mrudie, anatamani mrudie.
Amen.
Anatamani mrudie, nakwambia.
Amen.
Anaongea Yesu, Anatamani mrudie mtu wa Kanondo.
Ndio. Yes.
Akuokoe sasa.
Yes.
Hakukuandalia ziwa la moto.
Ndio.
Hilo sio sehemu yako.
Yes.
Sio sehemu ya mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu ameandaliwa mbingu.
Ndio.
Uovu umezidi mpaka unaogopesha. Maasi yamekuwa mengi. Unapoangalia mitandaoni unaogopa. Nasema Yesu maana yake nini hii? Lakini naporudi kwenye maandiko, mbonapo haya namfahamu. Wale watu wa Mungu wanaelewa ya kwamba tuko nyakati za mwisho, nyakati za hatari.
Amina. Amina.
Yesu anakaribia. Hatupendi mwanadamu ingie ziwani kwenye moto. Kwa nini unaona watu wa Mungu wana upendo sana? Leo nikupe siri moja. Mtu wa mahali hapa ni Mungu mwenye upendo, ameambukiza ndani ya watu hawa, ndani ya wachungaji hao unaowaona, ameambukiza ile mbegu ya upendo. Ndio maana wanalia kila siku wachungaji wako, wachungaji wetu wanalia kila majira, viongozi wetu wanalia kila majira, kwa sababu wanatamani watu wote tuwe miongoni mwa watakaorithi ufalme wa mbinguni.
Yes.
Hatutamani ikawa ni kwa wachache. Ameambukiza ule upendo kwao. Wanatamani mtu wa Kanondo urudie msalaba. Jehanamu naenda. Haya, bado na duniani ni shida, waganga wanakutesa, yaani vifungo vya kila namna, wewe ndio umefungiwa, na bado habari za Yesu huzitaki. Ndugu, hapana, ni wakati kugeuka. Yesu hakukuandalia hivyo vifungo kabisa, havikuwa sehemu yako, havikuwa sehemu yako, ila vimekuwa sehemu yako ni kwa sababu umeikataa kazi ya msalaba, umemkataa Yesu, umeabudu miungu mingine, umeabudu watu, umeacha kumwabudu Mungu. Anasema amelaaniwa mtu yule afanyie mwanadamu kwa kinga yake.
Amina.
Umewafanya waganga kuwa tegemeo lako, na kali na wao na mwisho wataondoka. Umesahau ya kwamba yuko aliyewafanya.
Amina.
Asiye na mwisho ni Yesu pekee. Umejiandaje? Umejiandaje? Yesu anarudi, maana yake sio hadithi, ni kweli. Yaani ingekuwa ni hadithi leo, inawezekana basi na mimi ningekuwa mzinzi. Ila kwa sababu Yesu anatengeneza, anawaandaa wanawe.
Yes.
Atakapokuja, kunyakuliwa kwenda naye, kuvalishwa miili mipya.
Yes. Yes.
Ndio maana tupo. Huyo huyo Yesu aliyetutengeneza, atamani kutengeneze mtu wa mahali hapa.
Yes. Yes.
Hawezi kutengeneza kama umeshikilia vitu.
Amina.
Anataka ndani ya moyo wako Yesu achukue nafasi.
Amina.
Umejaza nini ndani ya moyo wako? Hiyo sehemu iliyojaza vitu vingine ndio ilikuwa sehemu ya Yesu kujaa.
Amina.
Ili upate amani, ili upate furaha.
Yeme. Yeme.
Ilikuwa ni nafasi ya Yesu kukaa hapo. Wewe umewaweka watu, umeweka hasira, umeweka uchungu, umeweka matusi, umeweka kusengenya, umeweka uzinzi, umeweka uasherati.
Amina.
Yes.
Acha hiyo wewe, acha kabisa hiyo. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Ni wakati wa kumrudia Yesu.
Yes.
Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa. Ingekuwa tunajua muda atakao kuja, basi watu wangetenda dhambi, waseme tunapoona nakaribia tutarudi. Ila ni dalili zinatimia, hatujui saa wala muda. Ndio maana nakwambia mtu wa mahali hapa, umejiandaje kumpokea?
Amina.
Umejiandaje? Umesikia habari nyingi za Yesu, umejiandaje? Baada ya kusikia hayo yote, nini umefanya? Nini umetenda? Umerespondi nini? Umechukua nini? Hatua gani umeichukua? Umebaki kama ulivyo. Ndio maana shetani anakutesa bado, kwa sababu hujamwamini Yesu, hujachukua hatua baada ya kuambiwa habari za Yesu. Leo chukua hatua jioni ya leo, chukua hatua ufuate Yesu, chukua hatua ufuate Yesu, chukua hatua ufuate Yesu. Ni habari za kweli, sio za kugushi, ya kwamba Yesu anakuja, ya kwamba mbinguni wanaingia watakatifu. Ni habari za kweli. Unapoona vita zinatokea, hivyo ni ving'ola hivyo. Unapoona maasi yanazidi, unapoona mwanaume anampenda mwanaume mwenzie, hivyo ni ving'ola hivyo. Wale wa rohoni wanajua hey, kuna kitu kinakuja.
Hey.
Wakati wa kujiweka sawa, kukaa magotini sana, Tazama Yesu sana.
Yes.
Wewe usio rohoni unaona ni kama kawaida, wakati Mungu ashaonyesha kabisa ya kwamba dunia inapoenda ni mwisho. Wanangu, kaeni sawa, muda msiojua na saa msiojua nakuja kulichukua kanisa. Umejiandaje? Umejiandaje? Umesikilia dhambi. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wa watakatifu. Amekaa mahali pa juu palipotukuka. Yeye ni mtakatifu, hachangamani na wenye dhambi, hachangamani na waganga, hachangamani na wazinzi. Ndio maana hao wote hawaingii mbinguni, hawaingii. Ni watakatifu waliochukua sura, yaani waliomfanania Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wanaingia mbinguni. Jioni ya leo una nafasi ya kujitafakari sana, mtu wa mahali hapa, ya kwamba hivi mimi Mungu anapokuja kulichukua kanisa nitaenda wapi? Nitasimama wapi? Sehemu yangu itakuwa ni ipi? Kwa hiyo maisha unayoyaishi, uzuri mwanadamu anajijua yeye mwenyewe, hahitaji shahidi. Mtu yeyote mahali ulipo, unasikia sauti hii, unajijua ya kwamba leo ukitokea panda imelia, siendi mbinguni kabisa. Mungu anatupenda, namshangaa sana, namshangaa Mungu anatuma watu kila siku, mpokee huyu Yesu, maana haujui saa. Mrudie Yesu, jiweke sawa, jiweke sawa ndugu yangu, ili atakaposhuka, hata ikitokea umeondoka, atakaposhuka ufufuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana inasema ya kwamba walio wafu hawatatutangulia, sote tutanyakuliwa, tutavishwa miili mipya. Atakaposhuka unyakuliwe pamoja na Kristo. Jehanamu panatisha. Umesikia, lakini nataka nikwambie panatisha. Sio pana namna unayofikiria wewe. Wewe hapafikiriki kivyo. Umesikia shuhuda nyingi, lakini uhalisia wake ni kwamba panatisha. Panatisha sana. Ila Mungu hakutuandalia wanadamu. Hakutuandalia kabisa. Hakutuandalia wanadamu tuingie katika ziwa la moto. Anatamani watu wote wapate uzima. Anatamani watu wote waingie wafurahi na Bwana milele. Utaingiaje katika raha na Bwana? Utaingiaje rahani na Bwana? Ni kwa kumwamini huyu Yesu, ukaachana na tabia mbaya, ukaachana na uzinzi, ukaachana na uasherati, ukaachana na uganga na tabia zote mbaya ambazo ni machukizo mbele za Mungu.
Yes.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kufa kutokuharibika, nitamjua, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza nitamjua, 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 nitamjua Yesu, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, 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 nitamjua Yesu kwa alama zangu. Tumalizie beti ya mwisho. Mlangoni, mlangoni mwa mji Bwana hata. Sasa sikia, mlangoni pa mji Bwana tawapisha watakatifu. Hawa watakatifu walioitwa ndio watakaoingia mbinguni.
Yes.
Walioifanya kazi ya Mungu, ambao walimkubali Yesu. Wale wazinzi hawataingia, hawatakuwa na nafasi. Sehemu yao itakuwa katika ziwa liwakalo moto. Na hiyo yote itasababishwa na matendo walioyatenda wakiwa duniani. Matendo walioyatenda. Ila kwa wale wanaompokea Yesu, kazi yao ikiisha, nao wakiokoka, tutanyakuliwa na Bwana. Tutamjua huyu Yesu, tutamwona uso kwa uso. Itakuwa raha kubwa.
Kukosa mbinguni, usipange kabisa. Yaani nataka nikwambie usipange kukosa mbinguni, na mbinguni hutakosa endapo utayaishi maisha ya utakatifu, endapo utamfanania Yesu, endapo utamkubali Yesu, utakubali kazi ya msalaba, utakubali kugeuka. Jana tumesomewa, anasema haya, njooni tusemezane. Asema Bwana, dhambi zetu japokuwa nyekundu, tumekuwa wazinzi kwa muda mrefu, tumekuwa makahaba kwa muda mrefu, tumekuwa waganga kwa muda mrefu. Anasema njoo, njoo, njoo tusemezane, umrudie akusafishe, akusafishe uwe kiumbe kipya, akusafishe uwe kiumbe kipya. Inawezekana kusafishwa, ni kumwamini Yesu, ni kuiamini kazi ya msalaba. Swali ya leo, Bwana anasema na wewe, unayajua maisha yako, unajijua vizuri. Yesu akishuka huwezi kwenda mbinguni kwa sababu una mke nje ya ndoa yako, kwa sababu unasengenya watu kila siku, huwezi kwenda mbinguni. Maandalizi ni mabaya. Mbinguni hawaingii watu wa namna hiyo. Waliomwamini Yesu pekee ndio wanaingia mbinguni. Sisi tunakuja kukukumbusha ya kwamba muda umefika wa kumrudia Yesu. Muda umefika wa kumrudia Yesu. Atakaposhuka tufanane naye, atakaposhuka tunyakuliwe pamoja naye. Watakatifu pekee waliomwamini Yesu ndio watakaonyakuliwa kwenda mbinguni. Wenye dhambi wote, haijalishi alikuwa mganga mkubwa kiasi gani, alikuwa ni mwasherati mkubwa kiasi gani, amelala watu wakubwa kiasi gani, amekuwa anafanya zinaa kiasi gani, ni jehanamu. Kuzimu alitambulikazo ni jehanamu, katika ziwa liwakalo moto. Mateso ya huko sio mepesi kama unavyofikiria, sio mepesi kama unavyofikiria. Ni zaidi ya vile unavyoteswa na waganga, ni zaidi ya vile unavyoteswa na wachawi, ni zaidi ya vile vifungo vilivyokushikilia, ni zaidi ya hayo. Lakini Mungu anakupenda, anakupenda, anatutuma leo watoto wake tuje tushirikiane pamoja nawe, tukueleze habari zake ya kwamba huyu Mungu anatamani umrudie, anatamani sio miongoni watakaoenda jehanamu, anatamani uwe miongoni watakaoingia uzima wa milele, watakaoingia rahani. Umejiandaje? Umeandaje familia yako? Umejiandaje? Haujui saa utakayoondoka, haujui, haujui. Utakapokufa matendo yako ndio yatatoa hesabu. Where is your position? Sehemu yako ni wapi? Wapi unastahili? Mungu wetu ni wa haki, sawasawa na matendo yako mwanadamu uliyoyatenda ukiwa duniani. Wewe ukuandaliwa jehanamu, ukuandaliwa sio sehemu yako, itakuwa sehemu yako kwa sababu umemkataa Yesu, umekataa kazi ya msalaba, umewatumainia waganga ambao nao wao wanapolisikia jina la Yesu wanatetemeka. Sasa umpokee Yesu, umpokee Yesu, watetemeke ukipita. Tumainia akili zako. Anasema fedha na dhahabu, utajiri na mali havitaweza kumwokoa mwanadamu, ila ile hatua utakayoichukua ya kumfuata Yesu siku hizi saba za utukufu, Mungu amekusudia kukuokoa, amekusudia kukuvusha, anatamani abadilishe maisha yako. Amekuona toka mbali, ameisikia taabu yako, ameona unavyohangaika, umeenda kwa waganga, umetumainia wanadamu, umetumainia akili zako. Yesu wetu wa huruma amekuona toka mbali. Leo jioni hii anasema mrudie, umrudie, akusafishe, akupokee. Yawezekana umejikatia tamaa. Mungu wetu hakatii tamaa mtu.
Anabisha jioni ya leo mji huu, anabisha hodi jioni ya leo.
Yes. Yes.
Uganga hautakupeleka popote, uchawi hautakupeleka popote, zinaa itakupeleka popote, hiyo inakutengenezea njia ya kwenda kuzimu.
Yes. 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 Yes.
Lakini Yesu wa huruma anakukaribisha jioni ya leo, anakuita jioni ya leo.
Jesus. Jesus. Yes.
Unayajua maisha yako kwa uzuri wa Mungu tunampenda. Kila mmoja anajifahamu katika siku hizi saba. Kwa nini usigeuke? Nakushauri ndugu, nakushauri mama yangu, nakushauri baba yangu, geuka leo, geuka jioni ya leo. Haleluya! Yesu anakupenda, mrudie Yesu. Umehangaika vya kutosha, umehangaika huku na kule, hujapata msaada. Leo Yesu amekuja, anatamani umpokee, anabisha hodi. Kelele hii unayoisikia, sauti hii unayoisikia inabisha hodi ndani yako. Ni Yesu anasema, mwanangu, nirudie mimi, nirudie jioni ya leo. Yesu anakuita umrudie huyu Yesu wa msalaba aliyetupenda wanadamu bure, hatukulipa gharama yoyote, akatufia msalabani. Anakuja kutuchukua uwe miongoni mwa tutakaomlaki wewe. Usipange kukosa mbinguni, ni raha kuliko unavyofikiri. Jana panatisha. Wakati endelea kunena maneno hapa, Praise inatuletea wimbo mataifa yote watakusanyika. Mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sauti ya chini sana. Unayajua maisha yako, na uzuri Mungu hajawahi mficha mtu. Ndani ya moyo wako anajijua. Unaelewa leo Yesu akishuka, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Kwa nini kupitia kwenye dhambi? Kwa nini kusikilia uganga? Kwa nini kusikilia zinaa? Kwa nini kusikilia ulevi? Mrudie Yesu leo, anakuokoa. Yesu anakuja, yuko mbioni. Uovu umekithiri duniani, dhambi zimekuwa za ajabu, dhambi ya kila namna ipo sasa. Hivyo ni ving'oa, vinaita, vinapiga, vinatoa ishara ya kwamba Yesu amekaribia, ya kwamba Yesu anakuja, ya kwamba Yesu anakuja kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Kwa nini kushika dhambi? Kwa nini kuendelea kukaa katika falme za giza? Leo Yesu anakuita, anakuita kwa upole, anasema njoo, anasema njoo, umpokee, atengeneze ubinti. Anaita jioni ya leo, anaita huyu Yesu wa upendo, huyu Yesu wa upendo, atengeneze ukaka wako, atengeneze ndoa yako, akuponye na magonjwa. Yesu yupo, Yesu yupo. Si hadithi mwanangu, ni hadithi. Yesu yupo. Tunaposema anaponya, ni anaponya kweli. Tunaposema anatetea, ni anatetea kweli. Tumeona akitetea, atakutetea. Tumeona akiinua, atakuinua. Ila mrudie, mpokee Yesu. Kubali leo kuwa mwanafunzi wa Yesu. Usikubali siku saba ziishi bado mbaki katika falme za giza. Usikubali, maana utajutia. Utasema watoto wale walikuja, vijana wale walikuja, ningejua. Unaposema ninge, tayari umechelewa, unalipwa sawa na matendo yako. Lakini muda ni sasa wa kurudia Yesu.
Juu ya habari ya uzazi, Yesu anatenda, Yesu anainua, Yesu anafungua, Yesu anaponya. Si hadithi habari zake, ni halisi alivyotenda na leo anatenda na zaidi. Ni wewe kuchukua nafasi kumruhusu. Wakati huu simama, simama pale ulipo, nyosha tu mikono yako. Wakati wachungaji wangu pamoja na mwenyekiti wangu wanasogea mbele huko, wewe pale uliposimama, nyosha mikono, imba pamoja na praise wimbo huu, imba ukijua ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele kabisa.
Sogea mbele, ni wakati wa kumkabidhi Yesu maisha yako.
Sogea mbele. Sogea mbele.
Wagonjwa lazima tuwaombee na wafunguliwe. Tunamwaibisha shetani kwa sababu hana mamlaka.
Watu wote sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Sogea, sogea.
Neema ya Mungu ni kubwa.
Yesu yupo. Wakosa shetani kutesa watoto wa Mungu, hatukuandikiwa mateso. Leo unataka kumkabidhi Yesu maisha, muda ni sasa, muda ni sasa. Haleluya. Amen. Please, asante. Kabla huduma ya maombezi haijaendelea, ninamshukuru Mungu kwa sababu kupitia ujumbe huu na imani amesema na wewe vizuri. Namshukuru Yesu kwa sababu katika safari hii Yesu yuko njiani. Umesikia tangu muda, ila mambo yalivyo yanaonyesha kabisa Yesu anakaribia. Uko mahali hapa haujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unajijua vizuri maisha yako, wewe unajielewa, wewe utendaye dhambi ndio utakayokufa. Unayajua maisha yako. Uko mahali hapa hujampokea Yesu, inawezekana umezisikia hizi habari tu mahali, na leo tumenena umezisikia, ila ndani ya moyo wako unashuhudiwa. Ni wewe Mungu amekukusudia jioni ya leo, ni wewe Yesu amekukusudia leo umpokee. Ni wewe tu, hayuko mwingine. Amepiga kelele Yesu jioni ya leo mahali hapa, anakutaka wewe mmoja, amekutaka wewe ambaye hujampa Yesu maisha. Uko mahali hapa, unaona ni nafasi hii sasa uchukue maamuzi mazuri ambaye hauwezi kujutia, umkabidhi Yesu maisha yako. Unaweza kuonyesha mkono mahali ulipo, mtu yeyote mahali popote ulipo, usione aibu, nyosha mkono vizuri, nyosha mkono mahali popote ulipo. Mtu ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo, nyosha mkono, sogea mbele, sogea mbele, mtu wa Mungu, usiogope. Nafasi ndiyo sasa. Anasema na wewe Yesu jioni hii anatamani uwe mmoja wa wanafunzi wake, anatamani uwe mmoja wa kondoo. Amen. Tunaingia katika kipindi cha maombezi. Namshukuru Yesu wa msalaba, maana hata katika haya najua ndani yako bado nakusudia. Ziko siku zimebakia mbili, usikubali ziishe bila kumpokea Yesu. Yesu huyu tunayemtangaza anatufungua vifungo vya kila namna. Uko mahali hapa, magonjwa yamekushika kwa muda mrefu, kuna magonjwa yanakusumbua, karibu mbele. Inawezekana ni mtoto yuko nyumbani anasumbuliwa, karibu, karibu mbele. Amen.
Usiogope, njoo mbele, njoo mbele.
Sogea mbele.
Neema ya Mungu ni kubwa kukuponya hapa, njoo mbele.
Amen.
Yesu yuko hapa kukuponya.
Bwana Yesu.
Asifiwe. Basi kwa wakati huu yuko ndugu mbele anatamani kumpokea Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mikono juu. Shakatabarakadabara.
Unaweza, unaweza.
Baba, katika jina la Yesu, kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, tunatamka uzima. Chochote kile kilichokamata mwili wake, kilichokamata afya yake.